Ni muda mrefu sasa umepita, hajaonekana popote Mzee Abrahamu Kinana, kiongozi mstaafu wa nafasi mbalimbali katika serikali ya Tanzania na mwanasiasa nguli kabisa, mbobezi nchini. Huyu aliwahi kuwa katibu mkuu wa CCM mwenye mafanikio makubwa sana kipindi cha Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia alikuja kuteuliwa baadaye na Rais Samia kuwa makamu mwenyekiti wa chama hicho cha Mapinduzi Tanzania Bara. Tangu tulipoarifiwa na CCM kuwa ameomba kustaafu, hatujasikia tena habari zake. Je, yuko wapi? Anafanya nini na ana hali gani? Hayo ni baadhi ya maswali yanayoulizwa na wengi hivi sasa. Basi baki na mimi mpaka mwisho tukidodosa kuhusu Mzee Kinana na alipo. Nikukumbushe, hii ni Mseto Media, sehemu sahihi kabisa ya wewe kupata habari na taarifa zote kuhusu siasa, jamii, elimu, burudani na michezo. Kikubwa cha kufanya ili usipitwe na taarifa hizo, hakikisha umebonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele. Na kuletea uchambuzi huu na andiko refu la Mwalimu John Pambalu. Naitwa Limo Gransani. Uko wapi Mzee Abraham Kinana? Mwishowe umemponza Simba Chawene. Alianza kwa kuandika hivyo Mwalimu John Pambalu, ambaye huyu alikuwa ni mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa mstaafu. Mwalimu John Pambalu akaendelea kwa kuandika, iko hivi: ukiwa na mke ukakengeuka, ukaacha kutoa matumizi, hakulalamiki. Ukawa na wanawake wa nje, hakulalamiki. Ukawa unalala nyumba ndogo, bado hakulalamiki. Siku akinyamaza kabisa, jua wazi ulishakoma kuwa mume kwake. Hiyo ndiyo hatua tuliofikia kama taifa. CCM, chama kinachotawala japo kwa mabavu, umma umeshakoma kukieleza shida zake kwa matumaini ya kutatuliwa. Ndiyo maana leo watu wanajichukulia sheria mikononi mwao. Kahama watu wameandamana mgodini, Bariadi gari limechomwa moto, karibu kila kona ya nchi hali ni ile ile, hasira iliyofikia kikomo. Imefikia hatua serikali hii iwe inafanya jambo jema au baya, umma haulizi hauitiki wala haujali. Sio kwamba sababu wamekubali, bali kwa sababu wamesha move on. Taifa limeachana na CCM na utawala wake. Mimi kama mwanasiasa kijana sitamani CCM ife na kupotea kabisa, kwa sababu kweli mchungu ni huu: chama hiki bado kinashikilia dola japo kwa mabavu. Kadiri kinavyozidi kupoteza ushawishi wa kisiasa kwa umma, ndivyo kinavyozidi kuimarisha ukandamizaji, ukatili na hofu kwa raia. Kadiri nguvu ya ushawishi wa kisiasa inavyopungua, ndivyo tunavyowaona watu wa aina Muliro wakitumika kujibu hoja kwa vitisho, vipigo, utekaji na mateso ya maporini kama ilivyotokea Aprili 24, 2025. Haya yote ni kwa sababu mfumo wa kupambana kisiasa kwa hoja wa kina Kenani Kiongozi na Asha Mwigiro kazi imewashinda, wamekata upepo. Watoto wa mjini wanasema wamekata kabisa. Sasa kwa nini leo nimemkumbuka Mzee Abraham Kinana? CCM ya awamu ya Samia imefika hatua ya kupoteza ushawishi na uwezo wa kuongoza mjadala wa kitaifa, public agenda, kwa sababu ya uovu, dhuluma na udhalimu wa kutisha unaotekelezwa na serikali, mawakala wake au machawa wake. Hali kama hii, ingawa ilikuwa na nafuu kidogo, ilitokea kati ya mwaka 2010 hadi mwaka 2015 chini ya utawala wa ndugu Kikwete. Serikali ilinuka rushwa kuanzia Ikulu hadi kwa mjumbe wa nyumba kumi. Kila kukicha kashfa mpya, Richmond, EPA, Kagoda, IPTL, ufisadi bandika bandua. CCM ikatafuta katibu mkuu wa kurejesha angalau matumaini. Kila alijaribiwa, kazi ikawa nzito kama kwa Mama Asha Rose Migiro. Hata Mukama alipoinuliwa Hali ikakwama, ndipo akainuliwa Abraham Kinana. Mzee akachukua vipaza sauti, akatembea mkoa kwa mkoa, akawaita mawaziri wa Kikwete mizigo, mafisadi na wezi. Kikwete akanyamaza kimya. Kinana akazunguka na skripti iliyochorwa, akivuta waliokata tamaa. Chama kikaanza kuonekana kama kimeamka, watu wakaanza kusema huenda bado kuna matumaini. Matokeo yake tukaingia uchaguzi wenye mvutano mkubwa kati ya Lowassa na Magufuli 2015. Magufuli akakwepa kutumia nembo na jina la CCM, akawa anasema Tanzania Magufuli. Akakwepa kutumia alama ya jembe na nyundo, akaanza kutumia alama ya mwenge ambayo ni ya UVCCM, Kinana style. Yaliyotokea yamebaki historia, wapumzike kwa amani. Sasa nirudi kwenye hoja yangu kuu. CCM ya sasa haina uwezo tena wa kuseti public agenda. Ndio maana wanazungumza amani wakati umma unazungumza haki. Kila mbinu wanayojaribu ina backfire. Mama akaanza kwa kuzungumza na wazee wa daa, akaseti agenda kuwa waliouawa walichokoza dola kwa kuchoma miundombinu. Narrative hiyo haikudumu hata saa 72, umma ukaikataa. Akaja Mwigulu akadai watu walilipwa kuchoma nchi. Kuna mtu alipewa bilioni 5 yuko Afrika Kusini, nayo ikafa kifo cha kawaida. Wakamtoa kiongozi ajulikani alianza wapi wala alishia wapi, nayo ikafa. Alidhibitiwa na kauli moja tu ya mzee Warioba, kijana acha mzaa kwenye maisha ya watu, akapotea mazima. Wakainuka Wakatoliki wa Vijora na Wakorinto, nao wakaishia pale pale, umma ukawakataa. Hii mbinu ikaleta mvutano mkubwa kati ya waumini wa kanisa Katoliki na dola, nayo hiyo mbinu ikafa vile vile. Leo Dodoma, skripti ilobaki ni kumsifia mama, wanatembea nayo kwa bidii, lakini ukweli ni huu: umma hauna muda wa kinachoendelea Dodoma, japo wameamua kumpigania aliyoweka bungeni, sio wanaowakilisha bungeni. Hatari ninaiona ni kubwa zaidi. CCM ikishindwa kabisa kuset agenda, ikashindwa kufanya division au deception, umma utaseti ajenda yake yenyewe, na hiyo ajenda itakuwa na nguvu kama ajenda ya no reform no election, ambayo hata ukamfunga muasisi wa ajenda, umma haugeuki nyuma. Na siku hiyo ikifika, hali itakuwa mbaya zaidi kwa wanaojiita watawala. Lakini kwa nini CCM inazidi kupoteza ushawishi kila uchao? Kwa sababu imeshindwa kujibu maswali magumu na inaongea lugha ambayo umma hauiongei, wakati inawaambia Gen Z hamjui tulikotoka na Gen Z wanawaambia hamjui tunakokwenda. Maswali magumu kwa CCM yasiyo na majibu mpaka sasa ni haya: Moja, tarehe 29 mwezi wa 10 2025 waliuawa watu wangapi? Mbili, miili iliyopotea iko wapi ili ndugu zao wazike? Tatu, walioua wamechukuliwa hatua gani? Ni lini serikali itasema tulikosea, tunatubu, tusameheni, turidhiane, tusonge mbele kama taifa? Bila majibu ya maswali haya, wasahau kabisa kuseti ajenda ya umma. Simbachawene kajaribu kuiga staili ya mzee Kinana, akasema baadhi ya polisi ni mzigo, wanaonea watu, hawafuati sheria. Akasahau jambo moja muhimu, polisi sio vichaa, wanatekeleza skripti ya mtawala aliyepo. Ndipo Simbachawene bwana kikamramba na mshauri katika kipindi hichi alicho nje ya baraza la mawaziri autumie kusoma kitabu cha Robert Greene cha 48 Principle of Power. Kanuni ya kwanza tu inasema never outshine your master. Hatutaweza kusahau bila uwajibikaji, hatutaweza kusonga mbele bila ukweli. Taifa linahitaji uponyaji wa kweli, sio propaganda. Share zaidi. Wasaalam, John Pambalu, mwalimu wa zamu. Msikilizaji lakini pia mtazamaji wa Mseto Media, hili ni andiko refu kidogo kuhusu Kinana lakini pia kuhusu Simbachawene liloandikwa na aliyekuwa mwenyekiti wa Bavicha, Baraza la Vijana wa Chadema Taifa mstaafu John Pambalu, ambapo ni andiko lenye komenti nyingi sana kunako mitandao ya kijamii na watu wengi wameonekana wakiliangalia kama ni andiko fulani zito. Basi na sisi tukasema sio vibaya kama tutakusogezea hapa mtoto wa nguvu upande wa siasa na uweze kulipata. Hii ni Mseto Media, mimi naitwa Limo Grand Sani. Tafadhali hakikisha mbaki na sisi kwa taarifa zaidi, lakini kubwa zaidi, una maoni gani juu ya andiko hili? Tuachie komenti yako wote hapo chini na sisi tutasoma. Tukutane wakati mwingine.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.